Injili kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa, mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi niko pamoja nanyi, mkaihubiri Injili kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa, mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi niko pamoja nanyi. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Na watu kama kondoo kati ya mbwa mwitu, muwe na busara na upole, muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana. Taabu yenu kwake siyo bure, timiliza huduma yenu. Na watu kama kondoo kati ya mbwa mwitu, muwe na busara na upole, muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana. Taabu yenu kwake siyo bure, timiliza huduma yenu. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Habari zake kila siku, fadhili zake Mungu aliyewaita kwenye giza, paza sauti kama tarumbeta, watoe kwa mtego wa ibilisi, wakatubu warejee kwa Yesu, wokovu uko mlangoni. Habari zake kila siku, fadhili zake Mungu aliyewaita kwenye giza, paza sauti kama tarumbeta, watoe kwa mtego wa ibilisi, wakatubu warejee kwa Yesu, wokovu uko mlangoni. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu Utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mtazamaji mpendwa mwenzetu kwa kuwa pamoja nasi tena katika kipindi cha Biblia Husema. Tunakaribisha sana sana ili tuweze kujifunza neno pamoja. Kwa majina naitwa Elder Moses Ongoro.
Nami nakusalimu hujambo, habari asubuhi ya leo. Jina ni Ofula wa Siaya, nikikukaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Husema.
Nami ni Elizabeth Mdeheri, napenda kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo na karibuni tujifunze pamoja kipindi hiki cha Biblia Husema ama kuyachunguza maandiko. Acha tuombe. Na kushukuru Baba wetu kwa sababu ya neema yako na fadhili zako nyingi kutupa nafasi tena ya kufikia siku ya leo. Tunaomba uwe pamoja nasi tangu mwanzo hadi tamati. Bariki pia mtazamaji wetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante.
Asante. Bado tunaendelea na kipindi cha kujibu maswali ambao tunashukuru sana wale wapendwa ambao mnaendelea kuuliza maswali. Hiyo ndio style, hata Yesu alikuwa anaulizwa maswali mengi na anajibu, na hiyo ndio njia ya kujua neno la Mungu. Mtu asije akasikia neno maybe haijaingia vizuri, alafu unapuuza ati hii haina maana. Inaweza kuwa haina maana kwa sababu haujaelewa, lakini utakapoelewa utakuta kwamba hilo neno liko na maana. So ni vizuri kuuliza maswali ili tunapata jibu. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwa zile maswali ambao bado zilikuwa zimesalia ili
Nafikiri swali lingine ilikuwa inatoka kwa Dani Msabato ambaye alikuwa ameuliza kuna mbingu ngapi? Mbingu ngapi? Yaani anashangaa mbingu ni ngapi? Wacha tuone mbingu ni ngapi. Katika Mwanzo 1:1 tunaona tunasoma hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hajasema mbingu ngapi, aliumba mbingu na nchi. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna mbingu ambayo iliumbwa na nchi pia.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba anaposema mbingu kwa ni nyingi, yani hata wanasayansi pia wanapoongea juu ya mbingu, kuna level ya mbingu, kuna ile ambao utaona ya kwamba kuna ile ambao stars ziko pale. Ukienda pana utapata kuna jua, level ya jua, unapata kuna ile planets, mahali ambapo planets ziko, na utaendelea na utaendelea. Sasa Biblia inaposema aliumba ziumba mbingu na ni nyingi, lakini hakuna mwenye ambaye ameenda pale.
Aliziumba ni nyingi.
Tunaenda tu kulingana na ile mahali ambao tumeelezwa katika maandiko male.
Asante sana ndugu wetu Dan kwa hilo swali. Nafikiria huyu ndugu wetu amekuwa akitazama hizo picha ambazo huletwa katika runinga, akiona watu wakienda kuzuru sayari, na huenda kadhani kuna mbingu moja, lakini tunaposoma katika Biblia inatuambia kwamba ziko mbingu nyingi kulingana na maandishi tunayopata kutoka kwa Biblia. Tukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 aya 14 inatuambia hivi: tazama, mbingu ni mali za Bwana. Unaona, ametumia za Bwana, hajasema ya Bwana. Kwa hivyo inamaanisha sio mbingu moja, ziko mbingu nyingi,
Kwa Kiingereza inasema the heavens.
the heavens. Alafu anaendelea na kusema na nchi na vitu vyote vilivyomo. Anasema hizo zote ni mali ya Bwana. Anapotanguliza anasema mbingu ni mali za, kiambishi za, hiyo ni kumaanisha sio katika umoja bali katika Wingi. Kwa hivyo kuna mbingu nyingi kulingana na swali yako. Naam.
Yes, asante. Kwa hivyo bado tunaendelea kuangalia angalia yale ambayo maandiko yanatuambia, kwa sababu sisi mara nyingi tunataka tu rely kwa maandiko zaidi. Na hata hii mambo ya mbingu, the heavens hizi wasayansi wamejaribu sana. Wanataka kufika mwisho wa the heavens, lakini mpaka saa hii wameshindwa. Kuna saa hii wanatumia hizi kamera inaitwa James Webb. Hiyo ndio the most powerful, yani ile iko na nguvu zaidi kushinda ile, inaweza kuangalia mbali sana. Wamejaribu kuenda mpaka mwisho, wameshindwa kufika mwisho, na mpaka saa hii wanasema a hata saa hii kuna vitu zingine ndio wanaendelea kugundua, wanasema kumbe kuna mafundisho walikuwa wanafundisha inaitwa Big Bang, yani vitu ililipuka tu namna hii. Saa hii ndio wanasema hiyo mafundisho ni uongo, kwa sababu wanagundua kuna vitu zingine ambao Mungu aliziumba huko mbingu ambao hata wanadamu hawajaona, saa hii ndio wanaona.
Tuna ushahidi katika Wafalme wa Kwanza sura ya 8, tutaanzia mstari wa 27 mpaka wa 30. Tuone anasema hivi, 27 Wafalme wa Kwanza mpaka 20, alafu tutaruka tuende 30, sorry. Tutasoma 27 turuke tuende 20. Anasema, lakini Mungu je, atakaa kwetu kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, hazi ni nyingi, hazikutoshi, wala mbingu za mbingu. Sembuse nyumba hii niliyoijenga. 30. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako litakapokuwepo jina langu. Wacha nirudie hapo. Anasema usikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe uisikiapo samehe. Kwa hivyo kuna jambo hapa anasema ya kwamba lakini mbingu je, lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi. Hapo anasema wingi, kwamba mbingu ni nyingi na hazimtoshi. Lakini makao yake tunapata ni mbinguni, ni mbingu moja ambayo yeye anaishi kwa mujibu wa kitabu cha Wafalme wa Kwanza ambao tumesoma 8 mstari wa 30. Anasema usikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa, na sikia huko mbinguni.
Sasa hapo tunaona ya kwamba ametumia neno mbingu za mbingu. Tena kuna mbingu zaidi.
Mbingu ni yake, lakini kuna mbingu nyingi. Anasema hazikutoshi. Yaani kuna mbingu ambazo ni nyingi na hazimtoshi Mungu, lakini yeye kuna makao yake anaita mbingu.
So wakati aliziumba mbingu ambao ni wingi na pamoja na dunia, tayari mahali ambao anakaa Mungu ilikuwa.
Ilikuwa
Na hiyo inaitwa mbingu ya mbingu. Sasa the highest of the heaven.
yeah.
Sasa ndio tunaona ya kwamba sasa kuna sehemu, kuna sio sehemu, kuna mbingu hizi ambao unaziona tayari, unaona stars, unaona jua, kuna zingine huoni, hatuoni na macho, hizo ndio inaitwa mbingu. Mbingu za mbingu, yani kuna wingi, na hizo Mungu aliumba wakati ambao alikuwa anaumba dunia hii.
Naam.
Lakini kuna mahali ambao anaishi the highest. Mwalimu.
Pengine nikuelekeze katika kitabu cha Wakorintho wa pili, tuone naye Paulo anasema nini. Twende moja kwa moja hadi kitabu cha Wakorintho wa pili, sura yake ni ya 12. Nitasoma aya ya kwanza na ya pili. Inasema hivi: sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Alafu aya ya pili anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 18, kwamba alikuwa katika mwili, sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu ya juu, mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Kwa hivyo hapa Paulo anatumia sasa idadi. Amesema mtu huyo alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu, kumaanisha kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Sasa hapa haimaanishi kwamba mbingu ni moja. Sasa kulingana na vile mtazamo wa Paulo anasema kuna mbingu zaidi ya moja, kwa sababu anasema kuna mtu ambaye ni Kristo alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, nafikiri ni kama tunamalizia hiyo swali, tunaona ya kwamba Paulo anaongea juu ya vile aliona katika njozi, nyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Kuna mengi ukisoma hiyo sehemu utapata ya kwamba alipoonyeshwa mambo hayo akapata onyo yaani asije akajiinua mpaka wakati ambao sasa akapewa miiba katika mwili yake ili iweze kumfanya awe chini zaidi. Lakini jambo ambalo tunajifunza ya kwamba katika hapo tumeona kuna mbingu watatu. Kuna mbingu wa kwanza vile mwalimu ameeleza, ya pili, na kuna yale ambao pia hatujawahi kuona na macho. Pengine mwalimu,
Tuna ushahidi wa hayo katika kitabu cha Warumi 1 mstari wake wa 20 ambayo inasema hivi: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kuna mambo mengi ambayo Mungu aliweza kuyafanya ambayo hayaonekani, lakini sasa wavumbuzi wanaendelea kuvumbua. Wanasema kuna sayari ya Mars ambayo watu wamehamia huko, wanaishi huko. Watu wameenda katika sayari, katika mwezi, wameenda huko, lakini jua ndio hawajalifikia. Sijasikia, sijui kama wewe umewahi kusikia wamelifikia jua. Pia mwalimu anasema ya kwamba kuna wale ambao watafiti ambao wanatafuta kupitia hiyo kamera kubwa kabisa ambayo inashika vitu mbali na kulete karibu.
hiyo kamera kubwa.
Wanasema kuna maajabu, sayari ni nyingi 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 na ni kubwa kushinda vile ambavyo tunafikiria. Kwa hivyo saa hii mambo yake yale ya zamani ambayo watu walishindwa kuyaona, saa hii wanayaona na wanavumbua, na kazi zake sasa zinadhihirika kwamba kweli Mungu aliumba. Wanasayansi hawana la kusema.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. Kwa sababu anasema hata dunia hii hawezi kucontain yeye.
Haimtoshi.
Hata mbingu hizi za sayari na nini haimtoshi. Hata mahali ambao anakaa mwanadamu ameshindwa kufika pale. Na wanaenda bado hawajafika. Kwa hivyo Mungu mambo yake inafunuliwa na tujue ya kwamba tunaabudu Mungu muumbaji. Haya yote hakuna mtu ambaye angeziumba. Hazikulipuka vile wanasayansi walikuwa wanasema ati Big Bang. Big Bang hii sasa hii wamesema ya kwamba hiyo theory kwembe ilikuwa ni uongo. Tuachane nao. Tuingie katika swali la pili mwalimu.
Swali la pili linasema hivi: Yohana alionyeshwa sehemu ndogo ya mbinguni, akaona roho za watu ambao waliuawa duniani wakimwambia Mungu, atajizuia mpaka lini? Hiyo tunasoma Ufunuo 6:9 hadi 11. Anasema fafanua. Ningependa tusome hiyo fungu ambayo ametuweza kutupatia, ambao ni Ufunuo 6 mstari wake ni wa 9 mpaka mstari wa 11, ambayo inasema hivi: baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha. Sorry, nimesoma 7 9 6:9 inasema, Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Sio.
Wakalia kwa sauti kuu akisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Na wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakao uawa vile vile kama wao. Kwa hivyo swali
Pengine swali hiyo ndugu aliposikia tukifundisha ya kwamba hakuna mtu ambaye anaenda mbinguni baada ya kifo, akasoma hapo akasema basi sasa hapa kuna watu ambao wanaenda direct
walikuwa wanaongea na Mungu na walikuwa wamechinjwa, walionekana wamekufa, lakini wanaongea na Mungu. So yeye akajua, yani hayo ni mawazo yetu ingawa hajasema, ya kwamba akajua kumbe wafu wako wapi?
Na wanaongea
Mbinguni, na wanaongea na Mungu na wanapewa mavazi, wanaambiwa wangoje. Unaona, labda mimi ningesema hivi, katika Mwanzo 4 mstari wake wa 10 unasema hivi, alafu tutaleta maelezo kidogo tuweze kuangalia kwa undani. 4:10 inasema hivi, nisome pale tu 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Tunaona hapa kuna kisa cha Kaini na Habili. Habili aliuawa na ndugu yake Kaini. Na Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Akamjibu vibaya, akasema mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Na Mungu alijua amemuua, akamwambia damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Ardhini. Sasa kumaanisha kama Habili hajaenda mbinguni, yuko ardhini, basi aliuawa akimtetea Mungu. Aliuawa akiwa upande wa Mungu. Ndio unasikia damu ya ndugu yako inanililia. Yaani uhai wake ulitolewa akiwa na matumaini ya kwamba Mungu yuko wapi aweze kumsaidia. Lakini ako wapi?
Hapo.
Ardhini, yani katika udongo.
Sasa pia mwalimu, tunaona ya kwamba Yesu pia anaendelea kupeana example ya watu wengi ambao waliuawa wakifanya kazini, wengine wako katika madhabahu, wengine kila pahali, lakini watu wa Mungu waliuawa na adui shetani.
Naam. Pengine nimweke huyu ndugu wetu sahihi aweze kuelewa kwamba Mungu aishie juu mbinguni sio Mungu wa wale waliokufa. Mungu sio Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu wa watu wanaoishi. Na huenda pengine amesikia lile funzo letu tumekuwa tukilifunza hapo nyuma kwamba mtu akifa haendi mbinguni. Ni kweli kabisa kwamba mtu akishakufa makao yake ni hapa duniani na tena chini ya ardhi. Alafu ukisoma hicho kitabu ambacho umetupatia ndugu mpenzi, ni kwamba elewa vizuri, Yohana alikuwa katika jozi. Alikuwa katika jozi. Kumbuka alikuwa ametupwa katika kisiwa cha Patmo. Alikuwa peke yake. Na ndipo akaletewa hiyo jozi. Sio kwamba ilikuwa ni ukweli yuko mbinguni, la, lakini alikuwa akionyeshwa mfano. Sasa tukiangalia katika kitabu cha Mathayo 23 kuanzia 33 hadi 36, tuone naye Yesu anasema nini. Anasema hivi, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika Juu ya nchi tangu damu ya Habili. Mwalimu Deheri ametusomea kuhusu umwagikaji wa damu wa Habili, yule mwenye haki, hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amin, nawaambieni mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Kwa hivyo sio kwamba hao wafu walikuwa juu ya mbinguni wakiwa pamoja na Mungu. Hapana, walikuwa chini ya madhabahu, na hiyo madhabahu sio ati mbinguni, ni hapa duniani.
Kwa hivyo tunaona anaposema damu ya Abel, Mungu anaposema damu ya Abel inamulilia nchini, katika nchi. Hakusema inanilia ikiwa pamoja na mimi huko mbinguni.
La.
Katika nchi. Na Yesu pia anarudia akisema ya kwamba hizo damu zote zilizomwagika tangu Abel katika nchi na zinaendelea kumlilia Bwana. Kwa sababu gani? Hizo maisha zilitolewa na adui shetani, na huyo anaitwa joka. Kwa sababu anasema joka na kuna wana wa joka. Na katika Ufunuo mahali ambao neno imetokea ambao watu wakaonekana katika madhabahu chini ya roho ambao zilionekana katika chini ya madhabahu, waliuawa na joka. Joka yule ambao ni shetani, ambao ndiye amekuwa akifanya kazi ya uuaji tangu mwanzo. So tunaona ya kwamba hapo tunaona sio ya kwamba damu inapomlilia ati inamlilia na mdomo, yani inaonekana inaongea vile tunaongea. Mbele za Mungu anaona kama wananena pamoja naye. Na wale ambao watakatifu ambao wanamuua mbele za Mungu ni kama wako hai. Kwa Mungu wako hai, kwa sababu Mungu anapenda watu wake.
Wajifia dhambi.
Yes.
Asante. Labda ningependa tu kusema kitu katika kitabu cha Yohana 8:44. Mtu angeuliza swali, kwani nini mtu anakufa aje? Nasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Kitu nitaka kuchukua pale, yeye ni muuaji tangu mwanzo. Tunaona watu wa Mungu ambao wanamtegemea Mungu, akina Habil, akina Zakaria na wengine ambao Mungu aliwatuma waandishi na wale ambao ni wanafunzi wake na mitume, wote waliuawa na watu ambao hawakutaka kusikia neno la Mungu, hawakumpenda Mungu. Na hawa watu wakifa walikuwa wanamlilia Mungu, wameinua macho yao juu, wakitazamia Mungu atawaokoa, na bahati mbaya wakauawa. Sasa walikufa na ile hali ya kungoja ufufuo, akasema hata nikifa basi tutafufuliwa. Ndio unasikia anasema aliwaona katika madhabahu. Yaani waliuawa kwa sababu ya ibada ya kweli. Tulifundisha mwanzo ya kwamba mambo haya yote yanakuja kutokana na ibada. Ibada mbili ambazo zinapiganiwa kwa dunia hii, ibada ya shetani na ibada ya Mungu wa kweli. Ndio unaona wale ambao wanamwabudu Mungu katika kweli, katika roho na kweli, hawa shetani anawainukia kuwaua, kwa maana hataki hiyo madhabahu ya Mungu iendelee duniani. Lakini Mungu naye amesema hiyo damu ya watu wa Mungu itawekwa juu yao kama hawatatubu na kumwachia shetani muuaji tangu mwanzo. Kwa hivyo tunaona watu wa Mungu wanauawa na muovu na majeshi yake.
Na hivyo mwalimu, nasikia kama Biblia anasema kuna yule ambaye anaua watu wa Mungu, ambao kila wakati unapo, hii ndio swali inakuja. Wakati ukienda kwa matanga mingi utasikia pastor ama bishop ama mtu anasema Mungu yani tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi, Mungu akamuua, akamchukua,
Mungu alimpenda, lakini Mungu
Amemuita.
amemuita, amemchukua maisha yake. Lakini Biblia inasema, Mungu anasema kuna yule ambao anaua, ambao ni shetani, ambao Yesu anasema ni muuaji tangu mwanzo. Hapo akaanza na Abel, akaenda na anatumia watu wake mpaka wakati wa mwisho.
manabii
So unaposikia ya kwamba mtu anahubiri ati Mungu sisi tulimpenda, Na Mungu akampenda zaidi akamchukua, akamuoa.
Huyo ni majeshi.
Huyo hao ni team gang moja, unaona? Lakini na Biblia inasema Mungu pia ni muuaji, anapenda kuua watu wake. Akiona Mtakatifu Paulo anamuua yeye, akiona Petro anamuua yeye. Nani huwa anaua watu?
Wacha tuone kitabu cha Samueli 2:14-14 inatuambia, kwa kuwa hatuna budi kufa, ni lazima kufa, tutakufa. Alafu anasema nasi tu kama maji yaliyomwagika chini. Mungu haondoi maisha ila hufikiri shauri, kwamba yeye aliyefukuzwa asiwe mkimbizi kwake. Unaona hapa anafananisha mtu ambaye amekufa kama maji ambayo yamemwagika, huwezi kuyachota tena ukayatumia. Yakisha mwagika chini, yamemwagika, yameisha vivyo hivyo. Kwa hivyo hayawezi kuzoleka.
Na mwalimu hapo amesema na sasa nani, lakini maisha ya huyo mtu iliondolewa. Nani aliondoa hiyo maisha? Alichukua maisha yake.
Ni shetani, kwa sababu anasema Mungu haondoi maisha. Maandiko yanasema vizuri sana, wala Mungu haondoi maisha ila hufikiri shauri, kwamba yeye aliyefukuzwa asiwe mkimbizi kwake. Naam.
Kwa hivyo tunaona mtazamaji yule ambao aliuliza hiyo swali, tunaona ya kwamba sasa tumeona kuna wale ambao wameuawa, roho za watakatifu wako wapi? Mungu anaona kama wanamlilia katika ardhi, sio huko mbinguni. Na pia tumeona ya kwamba mtu ambaye anaua anachukua roho za watakatifu sio Mungu, bali ni yule adui shetani. Na Yesu mwenyewe pia alikuja, mwalimu akasema yeye pamoja na Mungu kazi yao ni kuua ama ni kufanya nini?
Asante. Acha tuangalie kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 18.
Ama unapoangalia hiyo Ezekieli 18, ukisoma Yohana 10:10, Yesu anasema yeye hakuja kuua, alileta uzima, hakuja kuondoa maisha.
Ameleta uzima.
Ati yeye hakuja kuchukua, hakuja sema ya kwamba akampenda watu wake, hakuja kuwaua na kuwapeleka mbinguni, bali shetani ndiye anaua, lakini yeye alikuja kuleta uzima. Pengine mwalimu,
Labda tusome hapo Yohana 10:10.
hata maybe sawa tu. Unaweza soma hapo.
Alafu kuna jambo nitaka kusema pahali.
Yes.
Nisome hiyo ambayo mwalimu amesema, Yohana 10 mstari wake wa 10. Anasema hivi: mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hivyo yeye si muuaji. Nimekusomea.
Asante. So umesikia Yesu sio muuaji, Mungu sio muuaji.
Yeah.
Muuaji tangu mwanzo ni shetani, na ako na agents wake ambao pia amewaweka katika dini, amewaweka katika serikali, ameweka kila pahali, wanaungana pamoja wakifanya hiyo kazi ya uuaji.
Shetani.
Yes.
Yeah. Ndio nasikia damu ya watu wa Mungu itakuja juu yao. Ye mwenyewe anahepa. 18 Ezekiel 23 nitasoma. Inasema hivi: Je, mimi nafurahia kufa kwake mtu muovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba agairi na kuacha njia yake akaishi? Unaona swali Mungu anauliza. Watu walikuwa wanasema hivyo hivyo. Kila matanga Bwana amemchukua, Bwana amempenda, hata uwe mlevi Bwana amempenda, jambazi Bwana amempenda, mtu mwenye ameharibu nyumba za watu, pengine ameshikwa kwa nyumba ya mwenyewe,
Anampenda zaidi. Ati Mungu akaleta kansa ikamgonga, akaleta gari ikamgonga akamchukua, akaleta jambasi akampiga akamchukua kupitia kwa ujambazi.
hata amemchukua. Unaona, hiyo ndio siri ambayo mwovu hataki ijulikane, na ameificha machoni pa watu wengi. Laiti tungelijua ya kwamba Mungu anatupigania usiku na mchana, tungekuwa tukifika katika matanga tusingeliweka jina la Mungu pale. Tungekuwa watu wa kuomboleza na kulia na kusema ni lini Bwana utatulipia mambo haya kwa shetani. Kwa hivyo yeye hafurahii kufa kwake mtu muovu ambaye anakufa.
Yaani mwalimu mahali
Yaani kwa ujumla Mungu hafurahii kifo cha watu wake.
Ndio nasikia Yesu anasema alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele.
Amen. Mwalimu.
Labda mtu angeuliza kama sasa tuna uzima tele, kuna wengine watakatifu wa Mungu hawakuuawa, kama Yohana huyu wa kisiwa cha Patmo alikufa tu kwa uzee wake, kwa miaka yake. Na sasa kwa nini sasa akufe? Yaani yule analala, saa ikikuja ataamka. Asante.
Mwalimu, pengine niongezee.
Unapoongeza pale, kuna jambo ambalo nimesikia hapo mwalimu akionya watu ya kwamba ukienda kwa matanga isije ikapatikana unatoa ushuhuda ya uongo juu ya Mungu. Kwa kifo usiite jina la Mungu, ita jina la shetani.
Yes.
Ukiona mahali kuna uhai, hapo ndiyo inatakana uite jina la Mungu.
La Mungu.
Lakini mahali kuna kifo, itataja jina la shetani.
Pengine kuongezea tu kwa hilo hilo swali, ningependa nisome mahali ambapo tumesomoa Ezekieli 23 nami nitaanzia 31. Inasema hivi: tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mlioyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Sasa unaona hapa Mungu anatuambia tutupilie mbali makosa yetu, kwa sababu makosa ndio inatuletea nini? Kifo. Na unapofanya makosa, nani unayemlaumu? Utamlaumu Mungu ama shetani? Ni shetani. Kwa hivyo tujue kwamba vifo vinatokana na shetani, sio Mungu. Alafu 32 anasema, maana mimi sikufurahii kufa kwake afae. Mungu hana furaha kwa yule anayekufa.
Ati anapenda sana wewe zaidi.
Kwa hivyo unaposema ati sisi tulimpenda na Mungu akampenda sana, ujue unahubiri mahubiri ya uongo. Hapa Mungu anasema hafurahii kufa kwake afae. Asema Bwana Mungu, basi gairini mkaishi.
Labda anayekufa ni yule anakufa kabisa, yaani hatapatikana katika uzima wa milele. Lakini sasa si Mungu anafurahia wenye wanalala kama hawa ambao umesema katika Ufunuo, ambayo Yohana alionyeshwa katika njozi. Unajua alikuwa na mashaka, anasema sasa tutaendelea kuuawa, lakini akasema mtapumzika kwa muda, mumehesabiwa haki ya Kristo, ndio lile vazi, mpaka wenzenu nao watakapofanyiwa vile nyinyi mumefanywa. Kwa hivyo historia, mtazamaji wetu, itajirudia. Watakatifu wa Mungu kama wale waliouawa tena watauawa katika kipindi hiki kinachokuja, ili wakuje waungane na hawa, na kikombe cha uovu kiwe kimejaa, na Mungu aje awakomboe.
Na wanapouawa na maisha yao kuchukuliwa, ni kama ile kesi ya Ayubu.
Yeah.
Shetani alikuja anaua, amejificha, alafu anakuja anawadanganya hawa, alafu anaanza mafundisho ya kwamba Mungu amewachukua. Watu anatuma watu wanasema, oh, watoto wako wamekufa, lakini kwa sababu Mungu amempenda, lakini akawachukua.
Bwana alitwaa tena Bwana
Ndio baadaye ukisoma katika Ayubu 38, Mungu akakasirika. Akasema, ni nani huyu ambaye anaanza mafundisho ya upusi upusi juu yangu, mara ya upusi, ya giza, ati nimechukua, na shetani ndiye amechukua.
giza
Unaona? So ujue ya kwamba kuna mafundisho ya giza ambayo inatakana uchunge nayo.
ameua.
Tuangalie swali la tatu, naona kama saa yetu inaisha.
Swali la tatu linasema tunaomba ufafanuzi wa Ufunuo 16:13 hadi 14. Aya, hiyo ni ufafanuzi tu. Na hili swali ni pana. Wacha tusome hiyo verse kwanza.
Maybe kwa sababu swali ni pana na tungependa kuangalia kwa upana zaidi. Leo tutaigusia tu kidogo introduction. Hii swali ni mzuri na imeulizwa na wandugu zetu kutoka Prisons Kitale. Na tutaingia kwa undani. Leo itakuwa tu ni introduction, alafu Sabato ijayo tutaingia kiundani.
So, labda nilikuwa nimesema tusome tu alafu tutaligusia kidogo vile mwelekezi amesema. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Pengine mwalimu Wasaya, kuna kitu unaweza kusema pale, kwa sababu leo ni kugusagusa tu, hatutaki kuingia ndani.
Naam, nashukuru kwa hilo swali. Ndugu aweze kuelewa kwamba kuna utatu mtakatifu wa Mungu na utatu mchafu wa shetani. Na utatu mtakatifu wa Mungu tunapata hao wanashuhudia hapa duniani. Tukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, tutasoma kuanzia 8. Anasema hivi: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Anasema duniani, samahani, ni mbinguni. Anasema Baba na Neno, Neno ni Mwana, na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Kwa hivyo hawa watatu wanafanya kazi moja na wote wanashuhudia kazi yao wapi? Mbinguni. Naam.
Pengine mwalimu Elisa, sasa tumeona kuna watatu ambao wanashuhudia huko mbinguni, Baba, Mwana ambao ni Neno na Roho Mtakatifu. Na pia ikaonekana ya kwamba hapa duniani pia kuna watatu ambao wanafanya kazi katika umoja. Tunaona ni joka,
Mnyama na nabii.
mnyama na nabii wa uongo. Pengine kwa kiufupi wale ambao wameuliza swali kwa hii joka ni nini na mnyama hii ni nini na hii roho ya uchafu ni nini?
Ni nini? Asante. Ningependa tu tusome, ama kabla tusome nitaka kusema roho tatu chafu ni utatu wa uchafu wa shetani ambao ni
Nabii wa uongo
nabii wa uongo, mnyama ambaye ni serikali za nchi, alafu na shetani mwenyewe. Hawa wanafanya kazi pamoja. Tulikumbuka tu mtazamaji wetu ya kwamba huko nyuma tulijifunza mahali Mungu amefanya kitu chake, yeye naye anakuja kuleta mfano wa ile ya Mungu. Sasa yeye kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na yeye akakuja na yeye mwenyewe mnyama na nani na nabii wa uongo.
na nabii wa uongo
Hawa wanafanya kazi pamoja na wote wako wapi?
hapa,
Ulimwenguni. Wanasema wao wako hapa duniani na wanafanya kazi usiku na mchana. Alafu kuna jambo inaitwa joka. Hiyo utajisomea Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza ambao unasema jichunguzeni hizo roho. Si kila roho ni ya Mungu. Mengine ni roho za nini? Za mashetani. Kwa hiyo lazima tuzichunguze. Joka, tumesikia joka ni shetani ambaye tunasoma Ufunuo 12:9 ambayo inataja ya kwamba huyo ibilisi ni shetani. Alafu kuna mnyama. Mnyama ama serikali hii
ama ufalme, kwa sababu tunaona tangu wakati wa Danieli tumekuwa tukifundishwa juu ya wafalme ambao watakuja kuungana pamoja na dini, tena wanakuja wanaungana na manabii wa uongo wakifanya kazi pamoja, na tumeona sasa wanakuja mpaka wakati wa mwisho ufalme hawa ambao na
wafalme ambao Yeah. Na hawa ndio shetani anawatumia, kwamba serikali ambayo ukisoma hapa ni roho ya tamaa ya uongozi na anayeshikilia ni yule muovu. Hiyo utasoma Ezekiel 28, moyo wako uliinuka, hata Isaia 14:13 anasema ulisema moyoni mwako, nitaketi, nitaweka nini yangu juu kupita yeye aliyeziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Kwa hivyo
Na atakaa katika kanisa la Mungu, pia anafanana na Mungu.
afanane na Mungu, aitwe Mungu. Sasa hayo ndio kwa ufupi tunasema hivyo. Nabii, sisikia hapa nabii ni wale watabiri wa uongo. Nabii wa uongo ni watabiri wa uongo ambao wanatabiri sana mambo ya dunia hii.
Asante.
Pengine ni tukimalizia malizia tuangalie Ufunuo wa Yohana 18 aya ya kwanza na ya pili ambayo inatuambia, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho Mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa hivyo tunaona hapo kuna wale utatu wa roho mchafu, yani ambao unaongozwa na joka, na joka tunamwelewa ni shetani. Alafu tunapata ya kwamba huyu malaika analia akisema Babeli mkuu. Kumbuka tulijifunza hapa awali kwamba Babeli ni machafuko, na hapo ndipo imekuwa maskani ya mashetani, yani roho chafu zote zinapatikana pale. Kwa hivyo unaposikia mtu akisema receive the spirit, sijui unaanza kuzungumza kwa roho, umeambiwa vizuri katika kitabu cha kitabu ambacho tumesoma cha Yohana, waraka ilikuwa ni Yohana wangapi?
Kwa ndimi
16, Ufunuo 16:13.
Kwamba tuzijaribu, sio kwamba kila roho sio kwamba kila roho ni safi, ati unaanza kuzungumza shaka bola sijui nini.
Yohana wa kwanza 4.
Hapana.
akaola. Mwalimu, ningependa tu kusema jambo katika kitabu cha Ezekieli 22, nitaanzia mstari wake wa 26 hadi 28, ambao unasema hivi, kuanzia 26: Makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wameyafumba macho yao, wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama umbwa mwitu, wakilarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyochanganywa, isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Kwa hivyo tunaona kwa ufupi ya kwamba watu hawa ambao wamesemwa katika hicho kitabu cha Ufunuo 16:13 kuendelea ni watu ambao wanafanya mambo ya shetani, ni watu ambao wanatabiri maneno ya uongo, ni watu ambao wanawararua watu kwa faida yao, si watu ambao wanawapeleka watu katika hali ya kiroho kumuona Yesu.
Asante. Kwa hivyo hiyo jambo tutaingia kiundani Sabato ijayo, kwa sababu naona muda wetu umeisha. Tumeona hata Ezekiel hiyo mahali amesoma kuna watu wameungana pale, unaona kuna dini imeungana, wanaharibu sheria za Mungu na wamefumba macho yao wasione Sabato ya Mungu, na wanaungana na serikali, wakuu wa serikali. Alafu kuna mtu mwingine watatu anaingia pale, anaitwa nabii wa uongo, ambao anakuja kuwapakia watu chokaa. Vitu ya uongo wanapakapaka chokaa, watu wanasema ni sawa, na mwisho wake wanapotea.
Waua.
So tutaangalia kundani Sabato ijayo, kwa sababu hiyo leo swali hilo ni muhimu sana, na leo ni introduction yake tu.
Tenda upendavyo na ukumbuke hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tenda upendavyo na ukumbuke hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama, Duniani, waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Siku inakuja na ikaribu sana, Mwokozi Yesu anarudi mawinguni na jeshi la malaika wengi angani, kulipa kila mtu kwa kazi yake, kulingana na kila tendo lake. Jiulize kwako itakuwa vipi tukivikwa taji ya ushindi. Siku inakuja na ikaribu sana, Mwokozi Yesu anarudi mawinguni na jeshi la malaika wengi angani, kulipa kila mtu kwa kazi yake, kulingana na kila tendo lake. Jiulize kwako itakuwa vipi tukivikwa taji ya ushindi. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu.